Shirika hili lisilo la serikali la kutetea haki za kibinadamu George Kegoro akijibu madai haya ya kufutiliwa mbali kwenye sajili kwa kuregesha mishale ya vijembe kwa Fazul Mohamed ambaye ndiye msimamizi wa shirika shirikizi la mashirika yote yasiyo ya serikali, akizungumza kwamba walikwenda tayari kotini, masuala haya yalijadiliwa na yakaweza kuamuliwa kotini. Kwa hivyo haoni haja ni kwa nini tena waweze kuona taarifa hizi kwa vyombo vya habari. Anasema kwamba hawajapata barua kutoka kwa shirika hili shirikizi. Naam, tukimalizia tu muda wetu ushayoyoma, Diana, kutokana na taarifa hii ya mwenyekiti wako, je, unaona kuna siasa katika suala hili zima la watetezi wa haki za kibinadamu kutatizwa, kufutiliwa mbali usajili wao na masuala kama haya, Diana?
Vile nilianza Lofty ni kwamba vitisho hivi kulingana na mimi sana sana si vya kisheria, ni vya kisiasa na ni kujaribu kupunguza sauti ambazo zinaweza kuwa ambazo zina criticize serikali. So ukiniuliza mimi, na kulingana na vile mkurugenzi wetu ameeleza, hakuna mpangilio wowote ama taratibu za kisheria ambazo zimefuatwa hapa. Na ukiona hii barua kama haijatufikia, vile daktari hapa alisema, wakili, kwamba hii si ajabu ikiwa ni wale bloggers wameanzia, na wale bloggers wanashiriki zaidi katika mambo ya kisiasa kuliko ya kisheria. So nakubaliana nawe kwamba hili ni pigo la kisiasa, na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tunaamini kwamba kutetea haki za kibinadamu kuna siasa zake pia.
Kama ni siasa zatoka wapi?
Kama ni siasa, kumbuka kwanza kutetea haki, ukitetea haki ule unalenga zaidi ni ule mnyonge, na ule ambaye anamfinya ni serikali.
Naam.
Unaelewa? Sasa kama unalenga ile serikali katika utetezi wako na ile serikali haitaki kulengwa, inataka isifiwe kila wakati, inataka kudidimiza sauti yoyote ambayo inatokea kupinga jambo lolote ama kudai uwazi, haki na mambo kama yale. Sasa pale pataingia siasa, na haswa wakati huu ambao kulingana na mimi hatuna opposition ya nguvu, vyombo vya habari vimetishwa ya kutosha.
Naam.
Haya ni mashirika, sio pia ni siasa, na umesikia yale mashirika ambayo yanalengwa.
Naam, asante. Diana, kuna siasa zatoka wapi? Sekunde 30.
Sekunde 30 sijui kama zitanitosha hizo kidogo, acha nisukume kidogo. Alivyosema Bwana Kegoro pale ni kwamba suala hili linavyoonekana ni kwamba kuna wale ambao wanalisukuma kwa misingi ya kisiasa. Ametoa mifano yake pale hivi, lakini mimi ningesema kwamba KHRC na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yamechangia pakubwa katika ukuzaji wa demokrasia katika nchi yetu. Wamekuwa ni kama wakunga katika mambo ya kukuza demokrasia yetu, wametusaidia katika mambo ya kupata katiba mpya. Swala hili la Mau Mau, wazee wa Mau Mau wamelifikisha pale Uingereza, kwa sasa hivi wakapata fidia. Hivi karibuni kulikuwa na hili swala la uraia wa jamii ya Makonde. Kwa hivyo alivyosema Diana, hawa ni wakunga ambao wanatetea wanyonge, na nitatamatisha nikisema kwamba tusiwatukane wakunga, maana uzazi bado ungalipo.
Naam. Ungalipo Olo?
Nafikiri kuna nafasi ya kusuluhisha maswala tunayozungumzia kwa njia ya sheria na pia kwa njia ya uwajibikaji. Fazul analazimika kuwajibika na pia mashirika yanayohusika pia analazimika kuwajibika. Nafikiri kuna nafasi pale. Ukweli ni kwamba bado hatujui kama barua ni rasmi ama si rasmi.
Naam.
Kwa hivyo hata kuzungumzia kidogo labda bado ni jambo la tunaongezea kuni mahali moto bado haujawashwa.
Kwa hivyo unangoja barua ndio ufunguke.
Kabisa, kabisa.
Naam, bila shaka ni Diana Gichengo kunradhi, ambaye ni meneja mmojawapo wa tume hii ya KHRC ambayo kuna fununu kulingana na wao kwamba hazijathibitishwa, wamefutiliwa mbali kwenye sajili. Daktari Martin Oloo, wakili tajika na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, pamoja na George Morara ambaye huyu sasa shirika lao ni la kikatiba, tukichambua haya masuala yote ya haki za kibinadamu Na wajibu wao. Nasema asante sana kwa kuwa nami Lofty Matambo, umekuwa muda mzuri sana, saa 2 kuchambua na kukutaarifu mengi kutoka nchi yetu hii teule. Nitaondoka lakini sitakuacha kitupu. Anaingia Kisa Wandera kwa lugha ya Kiingereza, atakuwa anakupasha mengi vile vile. Kwa hivyo usiondoke, endelea kutazama Kivumbi 2017.